Nyinyi wenyewe hapa mna mambo yenu. Nimeambiwa kuwa kuna mradi hapa wa One Stop Border Post. Miaka 7 leo wananchi wameondolewa kwenye maeneo yao, na mwenyekiti ameongea hapa. Wengine wamelipwa fidia, wengine hawajalipwa fidia. Watu hawaendelezi maeneo yao. Hakuna taarifa yoyote ya mradi. Mkuu wa wilaya haelezi kuhusu mradi. Mkurugenzi haelezi kuhusu mradi. Mbunge haelezi, hata sijui kama mbunge mwenyewe anajua lolote linaloendelea. Mimi nawajua wote hawa. Wote nawajua, wabunge wote wa Kigoma nawajua. Najua mbunge mwenye uwezo, mbunge sio na uwezo, mbunge aliyepelekwa tu kule kutia yote kwenye kiti na mbunge ni, najua wote hawa. Tuna bahati mbaya sana. 2020 walichotufanyia wameukosea sana mkoa wa Kigoma. Kila mbunge aliyekuwa na mawazo ya maendeleo ya Kigoma aliondolewa bungeni. Kila mbunge aliondolewa bungeni. Wengine wa CCM. Mimi sitaki kujionyesha kwamba ni watu wa ACT. Wengine wa CCM. Yoyote ambaye alikuwa mawazo yake ni ya kimaendeleo kwa Kigoma aliondolewa. Kwa mnaletewa tu wabunge, hamsikii hata siku moja. Tunashindwaje kujenga hii one stop border post hapa? Maeneo mengine ya nchi inajengwa one stop border post. Tunduma wamejenga, Mtukula kule wamejenga, Tanga ile kwenda Tanga Horohoro kwenda Mombasa wamejenga, Rombo kule wamejenga, Namanga wamejenga. Mpaka mkubwa kati yetu na Burundi, nchi ambayo ipo ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ni mpaka wa Manyovu. Kwa nini mradi haujatekelezwa mpaka leo? Na humsikii mbunge akiongea. Serikalini kule sisi tuna makamu wa rais, humsikii akisukuma jambo hili. Yule mbunge wa Kasulu mjini ni waziri, huwasikii. Lakini pili, hata hao mawaziri, na hapa nataka ni muaddress rafiki yangu Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, sababu hili jambo liko chini ya Wizara ya Fedha. Mwigulu, huoni aibu jimbo ambalo anatoka makamu wa rais? Mwigulu, hakikisha TRA wanakamilisha mradi wa One Stop Border Post hapa Mnanila mara moja. Kama sio kwa heshima yetu sisi wa Kigoma, basi angalau kwa heshima ya makamu wa rais, bosi wako. Hili ni jambo la muhimu sana, kwa sababu itasaidia kuchochea biashara, na hili ni jambo ambalo ni fedha za miradi kutoka Benki ya Dunia. Na fedha sio kwamba hazipo, zipo. Lakini kama mradi haukuwepo, kwa nini mliwaondoa wananchi? Si mngewaacha wafanye shughuli zao za kilimo? Kwa naitaka serikali, naitaka Wizara ya Fedha mara moja ishughulike na kuanza kwa mradi wa One Stop Border Post hapa Mnanila, hapa boda ya Manyovu, ili iweze kuchochea maendeleo ya jimbo lenu hili na wilaya yenu hii, mapato yaongezeke, mzunguko wa fedha uweze kutokea. Na jambo lingine ambalo tuliongea wakati wa kampeni. Sasa sijui ni kwa nini watu wa CCM hawajalitazama. Halmashauri ya Buhigwe si kwa nini haijalitazama. Zinajengwa barabara, inajengwa barabara ya Manyovu Kasulu. Tayari nyinyi mmeshaunganishwa na Mwandiga Manyovu. Kule Kasulu barabara inajengwa kwenda mpaka Nyakanazi. Maana yake ni kwamba wasafirishaji watakuwa sasa wana njia fupi ya kuingia Burundi badala ya kuzungukia kule Benako. Maana yake ni kwamba kutakuwa na malori mengi ambayo yanapita boda hii, na malori yanahitaji huduma Yanahitaji kuweka mafuta, yanahitaji kusafishwa, madereva wanahitaji kupumzika wakiwa boda mpakani. Kuna muda ambao unatumika kuingia na kutoka kwenye boda. Inapaswa hapa Manyovu pawe na kituo kikubwa cha malori, stendi ya malori. Na hii ni kazi ya halmashauri, hii sio kazi ya serikali kuu. Halmashauri inapaswa kutenga eneo, wala isitumie pesa zake. Atafutwe mtu mwenye uwezo ajenge miundombinu inayotakiwa kwa ubia na halmashauri, aendeshe hilo eneo, wagawane mapato na halmashauri. Kazi ambayo halmashauri ya Buhigwe inapaswa kufanya ni kutenga eneo zuri la kimkakati, na watu wa kufanya hayo wapo.